Leo kupitia hapa Chakula cha Ubongo na kusogezea mambo mbalimbali ya usuyo tiba asili. Naam, karibu uweze kufahamu maajabu ya mmea wa pamba, yani cotton. Karibu ufahamu maajabu ya mmea wa pamba katika ulimwengu wa tiba za mitishamba. Leo nataka nikuelekeze faida chache katika nyingi mno za mmea wa pamba katika tiba. Mti huu ni mti wenye maajabu mengi sana katika ulimwengu wa tiba, ila muda hautoshi kuelezea maajabu yote, ila kwa siku ya leo naomba tuangalie faida na maajabu ya mmea wa pamba. Moja, mmea wa pamba huko na uwezo wa kumrudisha mke au mume au mpenzi aliyekukimbia. Kama umekimbiwa, chukua mzizi wa mti wa pamba, kisha kata kipande kidogo, kisha tia nia yako ya kutaka mtu huyo arudi kwako, kisha weka katika kizingiti cha mlango wa nyumba yako. Nikwambie, kupitia dawa hii, kwa kudra za Mwenyezi Mungu, mtu huyo atarudi tu. Pia dawa hii inaweza kumvuta mtu yeyote uliyemkusudia aje kwako, hata kama si yule aliyekukimbia. Mfano, mpenzi ama ndugu yeyote yule ambaye unataka aje kwako, basi unaweza kufanya hivyo kwa kumnuilia mtu huyo aje kwako, na ama kwa hakika atakuja. Jaribu leo, alafu Mungu akipenda kesho njoo nipe mrejesho. Lakini pia mti wa pamba uko na maajabu, uko na uwezo wa kuvuta wateja katika biashara yako. Chukua mzizi wa mti wa pamba, kisha ukate vipande vitatu, kisha tia nia yako ya kutaka kuvuta wateja katika eneo lako la biashara yako, kisha fukia katika eneo lako. Ama kwa hakika utaona maajabu ya dawa hiyo. Lakini kingine kupitia mmea wa pamba, nikwambie tu, mti wa pamba ni mvuto mkali sana katika mwili. Pia mmea wa pamba ama mti wa pamba hupandisha nyota ya mtu. Ili uweze kuyapata hayo, cha kufanya, chukua majani ya mti wa pamba, kisha ya ponde ponde, changanya kwenye maji yako ya kuoga, kisha tia nia yako ya kupata mvuto wa aina yoyote ile utakao, mfano kupendwa kazini, pandishwa cheo, au watu wapende biashara yako kama wewe ni mfanyabiashara na kadhalika. Kisha oga maji hayo kutwa mara mbili, asubuhi na jioni. Utafanya hivyo kwa muda wa siku 7 mfululizo, ama kwa hakika utaona maajabu makubwa ya mti huu. Nimekusogezea mawili matatu kuhusu mti wa pamba ama mmea wa pamba. Kama vile ambavyo nimekujuza, yako mengi kweli kweli kuhusu mmea wa pamba. Yako mazuri, yako mabaya pia, lakini nimekupa mawili matatu kidogo.